The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu,
I tried every gods.
nimejaribu miungu yote, nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
I went even to witch doctors. What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu,
He was crucified for us.
alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? I welcome all those who are here
Nawakaribisha wote walioko mahali hapa na hata walioko nyumbani kupitia television hii
and all those watching at home through this telecast. Amen. For these Bible studies.
kwa ajili ya kujifunza Biblia.
Okay. I believe you've been gaining more and more on salvation and the Holy Spirit.
Na hapa mwanzoni kabisa kuhusu wokovu na Roho Mtakatifu.
Are you doing well?
Je, mnaendelea vizuri?
Man, and I believe all those at home, you're doing well as well.
Natumaini pia mlioko nyumbani mnaendelea vizuri pia.
I'm teaching on the Holy Spirit.
Ninafundisha juu ya Roho Mtakatifu,
I'm going to go deeper, God willing, next week to teach you how to lead somebody to be filled with the Holy Spirit.
na ninafundisha kuhusu Roho Mtakatifu na nitaenda zaidi ndani wiki iliyopita ili na wewe uweze kumuongoza mtu katika Roho Mtakatifu.
Okay? Next week I'm going to do that.
Wiki ijayo ndio nitafanya hivyo.
Okay, so as I promised,
Kwa jinsi nilivyoahidi,
the last I taught you
na wiki iliyopita
about, I think the last few weeks when we talked about the Holy Spirit, how
niliwafundisha kuhusu Roho Mtakatifu,
we should allow the Holy Spirit to lead us and guide us and teach us.
jinsi utakavyoweza kumwezesha Roho Mtakatifu atufundishe na atuongoze,
Yes, and how to depend on the Holy Spirit
na jinsi ya kumtegemea Roho Mtakatifu wakati tunahubiri.
when we are preaching. Amen. And how we should stay on the word and allow the Holy Spirit to minister to us.
Amen. Jinsi utakavyoweza kukaa katika neno na kumwacha Roho Mtakatifu atufundishe.
And I shared a little bit about also, in fact, in that I talked about how when we are filled with the Holy Spirit, we can still grieve the Holy Spirit.
Na tulishirikishana pia kwa jinsi ambavyo tunapaswa kumsikiliza Roho Mtakatifu,
To grieve the Holy Spirit.
jinsi namna ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
Who's an issue? Okay, now, one of the areas
Mojawapo ya eneo hilo
I talked about the Holy Spirit,
niliwafundisha kuhusu Roho Mtakatifu
that if a Christian is born again,
kama Mkristo ambaye ameokoka.
the person cannot be demon possessed. Yes or no? I asked a question. Some say yes, some said no. I said maybe, right?
Tukasema kwamba mtu anaweza akawa kama amepagawa pepo, wakati mwingine mkasema ndio, mkasema hapana. Je, ilikuwa kweli?
Amen. I taught you a little bit.
Je, niliwafundisha kidogo juu ya hilo
I'm promised to go deeper.
na naahidi kuendelea zaidi ndani.
Praise God. Now, I shared on three areas.
Bwana Yesu asifiwe. Nilishirikishana nanyi kwa maeneo matatu.
If you are good students, you know what are they?
Kama nyinyi ni wanafunzi wazuri mtakumbuka ni maeneo gani hayo.
What are they?
Ni yapi hayo?
There are 3 degrees of control.
Tulijifunza maeneo matatu ya kiasi.
3 degrees
Maeneo matatu ya kiasi.
of control. Okay? Controlled by the devil.
Kutawaliwa na shetani.
First is obsession.
Kutawaliwa,
What else? Obsession, oppression,
kukandamizwa
and possession.
na kutawaliwa.
Obsession, oppression,
Kutawaliwa, kukandamizwa na kutawaliwa.
and possession. Okay? Obsession Oppression and possession. What did we talk about in Swahili? We said what?
Kwa Kiswahili tulisema ni nini juu ya maeneo haya yote matatu?
Obsession, what did we say?
Tulisema obsession ni nini?
Huh? Yes. Kupagawa. Obsession ni kupagawa. Oppression kugandamizwa. Si ndio? Kugandamizwa. Na possession
Kutawaliwa.
kumilikiwa. Je, Mkristo aliyeokoka anaweza kumilikiwa na shetani? Ha?
Hapana.
Ha? Mkristo, wanafunzi tupo. Mkristo aliyeokoka, a Christian, can he be demon possessed?
Je, Mkristo aliyeokoka anaweza kutawaliwa na shetani? Kumilikiwa na shetani?
Demon possessed.
Je, anaweza akawa ametawaliwa na shetani?
Can he be demon possessed?
Je, anaweza akawa amemilikiwa na shetani?
Is it a difficult question? Can a born again Christian,
Je, Mkristo aliyeokoka
can he
anaweza kumilikiwa na shetani?
be possessed? Yes or no?
Ndio au hapana?
Mimi nasema Mkristo aliyeokoka. Person who's born again. No. Okay? Now, why?
Kwa nini?
Because possession means
Kwa sababu maana ya kumilikiwa
is legal ownership.
ni umiliki wa uhalali.
Okay?
Sawa?
Legal ownership.
Ni umiliki wa uhalali.
Amen. So, if you are born again,
Kwa hiyo kama umeokoka,
you cannot be legally owned by the devil.
hauwezi ukamilikiwa kihalali na shetani.
Okay. Now,
Sasa
possession, like I said, it's legal ownership.
kumilikiwa, kama nilivyosema kwamba ni kumilikiwa kihalali,
Okay, we say here,
tumesema
here's the devil.
hapa kuna shetani na hapa kuna Yesu.
Here's Jesus. Amen. So, before we got born again, we were legally owned by the devil.
Kwa hiyo kabla ya kuokoka tulikuwa tukimilikiwa na shetani
Amen. Before we got born again.
kabla ya kuokoka.
When we become born again,
Baada ya kuokoka,
read 1 Corinthians 6:20.
soma Wakorintho wa kwanza
You are here, believer.
6:20.
1 Corinthians 6:20.
Wakorintho wa kwanza 6:20. Nasoma, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. For you were bought at a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mwili yenu na roho zenu. Kiingereza amesema roho zenu ambaye ni cha Mungu.
Amen.
Hallelujah. Amen. Now,
Sasa
it's very important for us.
ni kitu cha muhimu sana kwetu.
Why?
Kwa nini?
Because when he said our body and the spirit,
Kwa sababu akisema miili yetu na roho zetu, huu ni mwili, na wewe kama umezaliwa upya,
this is the body. When you're born again, can you stand here?
je, unaweza kusimama hapa mbele?
Okay. When she's born again,
Wakati amezaliwa upya,
okay, the legal ownership of the devil comes out from her.
ule umiliki halali wa shetani unatoka.
Okay? So, who comes in?
Nani anayekuja ndani?
Jesus comes in.
Yesu ndiye anayeingia ndani yake, kwa sababu yeye ni mwamini.
She becomes a believer. So she's been bought with a price.
Kwa hiyo amenunuliwa kwa thamani.
Amen. Now, she needs to glorify God
Kwa hiyo anapaswa kumtukuza Mungu
with her body.
kwa mwili wake na kwa roho yake, kwa sababu ndani yake roho yake,
and her spirit. Because in her, her spirit, many times we call it as the heart.
mara nyingi tunaita roho,
Kama ni moyo.
moyo ni roho.
Okay? The heart. Okay? So in her heart,
Ndani ya roho yake, moyoni mwake,
okay, which is the spirit,
ambaye ndiyo roho, ambaye ndiyo hai.
which is life. So when your heart stops,
Wakati moyo wake ukisimama, nini kinatokea?
what happened? If her heart stops,
Moyo ukisimama, nini kinatokea?
she's dead, right? So what gives life?
Anakufa.
What gives her spirit? Her spirit man.
Na anapokuwa hai ndio utu wake unakuwa hai.
What gives her life?
Nini kinachotoa uhai?
It's a spirit.
Ni roho
Amen? Which is also refers to the heart. Refers to the heart.
ambayo inathibitisha kwa moyo.
Moyo. Correct. Amen. So inside her,
Ndani yake
Christ dwells in her.
Yesu anaishi ndani yake,
So if Christ dwells in her, she belongs to God.
na kama Kristo yuko ndani yake, ni mali ya Mungu.
So her body and her spirit has to glorify God.
Kwa mwili wake na roho yake inamtukuza Mungu.
Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
Because she's been bought with a price.
Kwa sababu amezaliwa na Kristo.
Okay, just hold on there. Just hold on, hold on.
Tusubirie, subiri, subiri,
Okay, I'm coming. Are you understanding so far?
nakujia tena. Je, mnanielewa mpaka hapo?
Go to 1 Corinthians 6 up, verse 19.
Twende Wakorinto wa kwanza,
Go same chapter,
Wakorinto wa kwanza 6,
read verse 19.
soma mstari wa 19.
Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Hallelujah. So your body, your whole body is the temple of God.
Kwa hiyo mwili wako mwenyewe ni hekalu la Mungu.
Amen. Go to 2 Corinthians 5 from verse 1 to 8.
Wakorinto wa pili 5,
Okay? I'm coming. I'm explaining something here so that you'll understand more. Go to 2 Corinthians 5.
Wakorinto wa pili 5, 1 mpaka 8.
We're talking about the tent. 2 Corinthians 5,
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza.
verse 1. For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Amen. Now, listen, you go home and read until verse 8.
Sikiliza hapo, mkasome mpaka mstari wa 8.
Okay, you can go home and read, do a Bible study, okay?
Ukifika nyumbani wewe soma mpaka mstari wa 8.
Okay, now, the earthly tent. This is a physical body.
Huo ni mwili halisi.
This is a physical body. It's an earthly tent.
Huu ni mwili wa
Earthly tent. We just read the earthly tent in verse 1.
tumesoma kuhusu maskani, maskani yetu ya
But we know that our earthly house, that means earthly tent. Kiswahili says what?
maskani ya nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii.
Go ahead. It's destroyed. We have a building from God, a house not built with hands.
Tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni.
Hallelujah. So, it's
Kama huu mwili
if this body is destroyed, amen, we have got what?
ukiharibiwa,
A heavenly tent.
tunayo pia hema letu mbinguni.
Amen. It is not made by hands.
Haijatengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.
Why? Because you are a child of God. Your body, your earthly tent is the temple of the Holy Spirit. Your earthly tent is the temple of the Holy Spirit. Your body is the temple of the Holy Spirit.
Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Are you understanding me?
Je, unanielewa?
Okay, so the Bible says, if our earthly tent is destroyed,
Kwa sababu Biblia inasema kama miili yetu ikiharibiwa,
what happened to our heavenly tent, our heavenly house?
Nini kinachotokea kwa miili yetu ile ijayo ya mbinguni?
God has prepared for us all a house.
Mungu ameshaandaa makao yetu tayari.
Praise God. Now, we talk about the body.
Bwana asifiwe. Tunaongelea kuhusu mwili.
This is a body.
Huu ni mwili.
This body is an earthly tent.
Huu mwili ni wa hapa duniani tu.
When you get born again, the Holy Spirit comes inside you.
Tunapozaliwa upya, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako na Yesu anaishi ndani yako.
Jesus lives inside you. So he said, glorify God, glorify with this body.
Kwa hiyo unamtukuza Mungu. Kwa hiyo unamtukuza Mungu kwa huu mwili.
This body is a temple of the Holy Spirit.
Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
So in other words, God value us.
Kwa maneno mengine,
God value us.
Mungu anaishi ndani yetu.
Okay, where he values us.
Mungu anatuthamini
Amen. As his children.
kama watoto wake.
And we are precious.
Na sisi ni wa thamani.
We are his tent. We are his tent.
Sisi ni makao yake kama tulivyo.
As we are earthly. Amen. This is earthly tent.
Sisi ni makao ya Mungu hapa duniani.
Amen. He is in us.
Amen.
He dwells in us.
Anaishi ndani yetu, anakaa ndani yetu.
Amen. So we are his children.
Kwa hiyo sisi ni watoto wake.
So this body is his temple.
Kwa hiyo miili yetu ni hekalu lake.
Amen.
Amen.
So when we die, our body perishes, but our spirit is with God.
Wakati tunapokufa miili yetu inapotea, lakini roho zetu zinakuwa na Mungu.
Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
Amen? Amen. So, you must know.
Kwa hiyo
Go home and read this scripture.
nenda nyumbani ukasome haya maandiko ya Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 8.
Okay? That if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in heaven. Hallelujah.
Amen. Kwamba tukijua kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu.
Go ahead and read. For in this we groan earnestly, desiring to be clothed with our habitation, which is from heaven. If indeed we, having been clothed, we shall not be found naked. Go ahead.
Maana katika nyumba hii twaugua tukitumaini sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Mm-hmm.
Ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukielemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali twavikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Mm-hmm.
Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa arabuni ya Roho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi siku zote tuna moyo mkuu.
Uh-huh.
Tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Mm-hmm.
Lakini tuna moyo mkuu. Nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Mm-hmm. Hallelujah. He said, for he has prepared us for us a very thing, for this very thing, who has also given us the Spirit as a guarantee.
Haleluya.
Verse 5.
Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa arubani ya Roho.
Hallelujah. So while we are talking about the Holy Spirit,
Wakati tunaongelea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
the Holy Spirit lives in us. Okay, now, when we are still alive,
Sasa wakati tukiwa hai
we are not with the Lord there, in heavens.
hatuko na Mungu kule mbinguni.
You understand me? We are alone.
Unanielewa?
We are in our homes.
Tuko kwenye miili yetu, kwenye maskani yetu.
The Holy Spirit in us. The Lord is in us. The Spirit of God is in us.
Na lakini Mungu anakuwa ndani yetu.
Amen?
Amen.
So we are not with the Lord, physically in heaven.
Hatuko na Mungu kule mbinguni.
So that's why he said when you are yourself, you are not present with the Lord. I mean, in heaven.
Ndio maana tunasema tunapokuwa hatupo kule mbinguni na Baba,
Amen. When you die.
wakati utakapokufa, je, mnanielewa?
Are you understanding me? So when you die, you are absent from your body and you are with the Lord.
Wakati utakapokufa unaacha mwili wako na unaenda kwa Baba, unaenda kukaa na Baba.
Your spirit goes to be with the Lord.
Na ni roho itakayotoka kwenda kwa Baba, na sio huu mwili.
Not this body. This body is mortal.
Huu mwili ni utaharibika, Utakufa, utaharibika, utaondoka.
Yeah, it will die. It will go. So if somebody dies, your spirit
Wakati mtu anapokufa, roho yako
will be present with the Lord,
itakuwa kwenye uwepo wa Mungu, sio huu mwili, kwa sababu huu mwili ni makao ya dunia hii.
not this body. Because this body is an earthly tent. Amen. The Holy Spirit has been given to us, has been given to us as a guarantee.
Amen. Roho Mtakatifu ametupa kama tu
As a guarantee. Kama guarantee. Okay.
ametugarantii kwa huu mwili.
Amen. So all what we're saying that this body
Je, tunasema kuhusu huu mwili, huu mwili huu umetengenezwa na mavumbi.
is made out of the ground. Are you understanding me? I mean, this body.
Unanielewa?
Okay, so when we die, it will go back to the ground.
Kwa hiyo unapokufa utakwenda mavumbini.
What will happen?
Kitakachotokea nini?
When you're buried, this body will be gone, finished.
Utakapozikwa utaishia huko huko makaburini.
You understand me?
Unanielewa?
Moths will eat, whatever will happen, it will just go off.
Chochote kitakachotokea, lakini utaisha.
This body will decay.
Mwili huu utaharibika, lakini hiyo roho yako
But your spirit is present with the Lord.
itakuwa kwenye uwepo wa Mungu.
Are you understanding now?
Je, mnanielewa?
Amen? So, as a child of God, take care
Kama mwana wa Mungu, angalia,
of your earthly body when you're still alive.
tunza mwili wako huu
When you're still alive,
wakati bado ukiwa hai,
guard your heart.
na utunze moyo wako,
Because this body is the temple of the Holy Spirit.
kwa sababu mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen. So when you are still alive,
Amen. Wakati bado uhai, wewe kama mwanadamu
you as a human being, you are created in God's image.
umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
You live as a temple
Wewe unaishi kama hekalu la Roho Mtakatifu.
of the Holy Ghost. Hallelujah.
Haleluya.
Temple of God.
Hekalu la Mungu.
So this body, though it's mortal,
Kwa hiyo mwili huu japo kwamba unaharibika, ni hekalu la Mungu,
it's a temple of God. Because you are legally owned by God.
kwa sababu unamilikiwa kihalali na Mungu.
So this body must live a righteous life,
Kwa hiyo huu mwili lazima uishi
must live a holy life.
maisha matakatifu.
God is inside you.
Mungu yuko ndani yako,
Because you are made in the image of God.
kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
When people look at you,
Wakati mtu akikutizama, anamtizama Mungu,
they must look at God. Why God is in you.
Mungu aliyeko ndani yako.
Holy Spirit is inside you.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You are somebody different.
Wewe ni mtu wa tofauti.
Say, I'm somebody different.
Sema mimi ni mtu wa tofauti.
So you understand about earthly tent?
Je, unaelewa ninapozungumzia hekalu la makao ya dunia hii
Earthly tent is your body.
ambapo ni huu mwili wetu?
Amen? So the Bible says it's better to be absent from your body and present to be with the Lord.
Biblia inasema
Thank you.
ni heri kuondokana na mwili wako ukakaa mbele ya uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
So this scripture here, I want you to go home and read.
Kwa haya maandiko hapa, nataka uende nyumbani ukasome.
So it's very, very important.
Ni muhimu sana.
So that's why verse 8 said, so we are confident, yes, well pleased, rather to be absent from the body and to be present with the Lord.
Ndio maana mstari wa 8 unasema kwamba lakini tuna moyo mkuu, basi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So this body
Kwa hiyo huu mwili ni kwa muda tu.
is just temporary. Hallelujah. So if this body is temporary,
Kwa huu mwili ambao ni wa muda kitambo tu,
it's not us.
sio sisi, ni Mungu aliye ndani yetu.
It's God in us. I'm the temple of God.
Nasema mimi ni hekalu la Mungu.
Say this,
Sema mimi ni hekalu la Mungu.
my body
Mwili wangu
is the temple of God.
ni hekalu la Mungu.
I'm not on my own.
Mimi si wangu mwenyewe.
I belong to God.
Mimi ni mali ya Mungu.
I am legally owned by God.
Mimi ninamilikiwa kihalali na Mungu.
So you cannot be possessed.
Kwa hiyo hauwezi kumilikiwa.
Amen. Hawezi kumilikiwa na nani? Shetani. So you say, I am What? Owned by God.
Sema mimi ninamilikiwa na Mungu.
Amen. So, are you okay so far?
Kwa hiyo mko hapo mpaka tulipofikia.
Go to verse 16.
Twende mstari wa 16
It says,
sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 inasema,
6:16, 6. Korinto wa pili 6:16.
Wakorinto wa pili 6:16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Hallelujah. So if you are a child of God,
Kama wewe ni mwana wa Mungu,
you cannot be unequally yoked with an unbeliever.
huwezi kukaa na wasioamini.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So what agreement is there between you and an unbeliever?
Kuna mapatano gani kati yako wewe na asiyeamini?
We're talking about the Holy Spirit, right?
Tunaongelea kuhusu Roho Mtakatifu, si ndio?
If the Holy Spirit is inside you, you cannot be possessed by the devil.
Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, huwezi kumilikiwa na shetani.
You can be obsessed, but you can be oppressed, but not possessed.
Unaweza kupagawa na ukaweza pia kukandamizwa, lakini hauwezi kumilikiwa.
Kukandamizwa. Are you understanding me?
Mnanielewa?
So this scripture here,
Kwa hili andiko hapa linasema,
it says, what agreement
je, kuna makubaliano gani
as the temple of God with idols?
kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
We are the temple of the living God.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Say, I am the temple of the living God.
Sema mimi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Can somebody tell me why a Christian cannot be demon possessed? No. Not demon possessed, cannot be owned.
Tunajiuliza kwa nini Wakristo hawamilikiwi na shetani?
Yeah. Cannot be owned. Demon possessed, cannot be owned.
Kwa nini Wakristo hawawezi wakamilikiwa na shetani?
Somebody tell me why.
Kuna mtu anaweza akaniambia kwa nini?
Yes.
Tumepitia maandiko haya
Yes, yes. Why? A Christian cannot be demon possessed. Why? Because Romans 10:9 and 10,
kwa sababu Warumi 9:9 na 10,
it says, if we confess Jesus is Lord
kama ukimkiri Bwana Yesu kuwa, kama ukimkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni
and believe in our hearts that God raised him from the dead,
kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
we are justified and we are saved. We are justified.
tunapata haki na kuokoka,
Amen. And we are saved. Because you have confessed.
kwa sababu tumekiri.
Sasa watu wengi wamesema kwamba nimeokoka, nimekiri. Yes or no? Eh? Wamekiri. Eh? But let me tell you this.
Acha nikwambie hili.
If somebody really confessed from the heart,
Kama mtu akikiri kweli kutoka moyoni mwake
okay, from his mouth, from his heart, that Jesus is Lord.
na kwa kinywa chake na kwa kinywa kwamba Yesu ni Mungu,
Amen? Jesus is Lord.
kwamba Yesu ni Bwana, alikufa, akazikwa na akafufuka, na siku ya tatu na akafufuka na yu hai.
He died, he was buried, and he rose from the dead on the third day, and he is alive. Amen? And asking Jesus to come into your heart
Na ukasema Bwana Yesu ingia moyoni mwangu kama Bwana na Mwokozi, utaokoka.
as your Lord and Savior. He is saved. Because it is with the heart he believed,
Kwa sababu ni kwa moyo tunaamini,
and with the mouth he confesses.
kwa kinywa tukakiri.
Amen? So somebody believes and confesses,
Mtu anaweza kaamini na kukiri
amen, that Jesus is Lord.
kwamba Yesu ni Bwana na akaokoka.
He is saved. Are you understanding me?
Unanielewa?
Okay? Maybe you can say, oh, he just come. Listen, don't take any confession very lightly and do not judge.
Usije ukachukua tu ukiri wowote bila
No, I said don't, whoever confesses, don't just take it lightly.
mtu yeyote ambaye anamkiri Yesu usije ukamchukulia tu kirahisi.
No.
Hapana.
And don't judge.
Na usihukumu.
There is power in confession.
Kuna nguvu katika ukiri.
You understand me?
Unanielewa?
Because somebody with a complete sound mind,
Kwa sababu mtu ambaye anayekuwa na ufahamu kamili
he cannot just confess.
hawezi tu akakiri
Hivi hivi.
hivi hivi tu.
Are you understanding me? He cannot just confess like that.
Hawezi tu akakiri hivi hivi.
Amen? Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
Okay. So, that is very powerful.
Kwa hiyo hiyo ni kitu chenye nguvu.
So don't judge that person.
Usije ukamhukumu huyo mtu.
If the person has confessed Jesus is Lord, he's saved.
Kama mtu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
The only thing we have a problem
kitu tulicho nacho, tatizo tulilonalo ni nini?
is lack of knowledge.
Ni kutokuwepo na maarifa.
Hosea 4 and verse 6 says, my people are perished because of lack of knowledge.
Hosea 4:6 inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hallelujah. So it's very important
Haleluya. Ni muhimu sana
to teach people about salvation.
kufundisha watu kuhusu wokovu.
Amen. Now, if you are born again,
Kama umezaliwa upya,
you are legally owned by God.
wewe unamilikiwa kihalali na Mungu.
You belong to God 100%.
Ni mali ya Mungu. 100%.
So you must give your body, kutoa mwili wako, as a temple of the Holy Spirit.
Utautoa mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu.
You cannot mix with unbelievers.
Hauwezi ukachukuliana na wasioamini.
Are you understanding me? You cannot mix with idols.
Unanielewa? Hauwezi ukajichanganya na sanamu.
Hallelujah. Amen. So light and dark cannot meet together.
Giza na nuru haviwezi vikachangamana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So here we says,
Hapa
for you are the temple of the living God, and God has said, I will dwell in them and walk among them. I will be their God, and they will be my people.
Inasema Wakorintho wa pili sura ya 6:16 inasema kwamba tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na la sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu.
Hallelujah.
Amen.
I will be their God and they will be my people.
Watakuwa watu wangu nami nitakuwa watu wao.
Praise God. So when you get born again, the Holy Spirit is inside you.
Wakati unapookoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
When the Holy Spirit is inside you, your body is a temple of the Holy Spirit.
Na wakati Roho wa Mungu akiwa ndani yako, mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu.
Temple of God.
Ni hekalu la Mungu.
Guard this body.
Kulinda mwili wako.
Amen. Praise God. You need to guard your body.
Ulinde mwili wako.
Even though this is earthly tent,
Japokuwa haya ni maskani tu ya dunia hii
which will eventually perish,
ambao utaharibika,
okay, but only the Spirit
lakini roho tu itakwenda kwa Mungu.
will be with the Lord. Amen.
Amen.
Even though it will perish, but it is made in the image of God.
Hata hivyo utaharibika, lakini bado unabaki katika sura ya Mungu.
Amen. So as we live here temporarily,
Amen. Kama japokuwa tunaishi hapa kitambo kidogo, kama wana wa Mungu, tukibeba sura ya Mungu kama hekalu la Mungu,
as children of God, carrying the face of God, as a temple of God, let us glorify this God with this body.
huu mwili unamtukuza Mungu.
Amen. Go to verse 14.
Nenda mstari wa 14 wa Korinto wa pili 6:14.
Do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness, and what communion has light with darkness?
Msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Hallelujah. So,
Kwa hiyo
come here.
njoo hapa tena.
Okay. He says, do not be unequally yoked with an unbeliever.
Usifungwe nira pamoja na wasioamini.
Okay, and what fellowship has righteousness got to do with darkness?
Je, kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
She's a child of God.
Huyu ni mwana wa Mungu
Amen. This body is a temple of the Holy Spirit.
na hekalu lake na mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu.
She is a small God.
Huyu ni Mungu mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So having God inside her,
Kuwa na Mungu ndani yake,
she is the light of the world.
yeye ni nuru ya dunia.
She walks with the light. As she walks,
Anatembea na nuru,
she's walking with the light.
anatembea na nuru, anatembea na nuru, Anatembea na nuru, anatembea na nuru.
She's walking with the light. She's walking with the light. She's walking with the light. Hallelujah. So she meets a person in the dark. Stand up.
Anakutana na mtu ambaye anatembea katika giza.
Okay? Come here. You come here. Now he is in the darkness.
Huyu yuko kwenye giza, ambaye hajaamini bado, hajaokoka bado, anatembea katika giza.
He's an unbeliever. He is not born again. He is walking in darkness. She is a child of God.
Huyu ni mwana wa Mungu, Mungu mdogo, hekalu la Mungu.
A small God. Temple of God. Amen.
Amen.
Holy
Ambaye mtakatifu na Mungu mdogo.
and small God. Because she doesn't know who she is,
Kwa sababu hajitambui bado yeye ni nani,
because of Hosea 4:6.
kwa kutokana na andiko la Hosea 4:6.
Wakristo wengi wamesema wameokoka, lakini when it comes to a relationship,
Lakini inapofikia kwenye mahusiano wanachukuliana
they compromise because they have lack of knowledge of the word.
kwa sababu ya kutokuwa na maarifa.
Amen. Now they said, I'm born again.
Unasema nimeokoka.
Born again is one thing,
Kuokoka ni kitu kingine, lakini kusimamia neno la Mungu ni kitu kingine.
but studying the word of God, it's another thing. It's another thing.
Ni kitu kingine.
Understand me? Now she meets him.
Unanielewa?
She meets him.
Amekutana naye
And he likes her.
na anampenda,
Now because she's maybe getting old,
kwa sababu anafikiri anazeeka,
she'll just decide, okay, whoever comes, I'll get married.
kwa anaamua kuchukuliana naye.
You understand me?
Unanielewa?
Kwa sababu anazeeka, mtu yeyote akija tu hamna shida, hata kama ni fupi au mweusi au mnene au nani, hakuna shida, kwa sababu yeye anafanya anazeeka, si ndio? Kwa sababu ya kuto kujua neno, mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili, mtu anaweza kusema kama umeokoka, lakini pressure ya wazazi, wasikilizaji, usiweke pressure juu ya watoto wenu. Pressure ya wazazi, amesema huyu ni brown, anapendeza, lakini kwa nini bado hajapata mume? Maneno kama hayo umewahi kusikia? Na yeye akiwa na frustration, akisema mtu yeyote yule. Unaona? Sasa Biblia yangu imesema nini? Kuna nini? Mapatano gani katika nani?
Yeah.
Nuru na giza. Mtoto wa Mungu na mtoto wa shetani. Umesikia kitu ambacho anasema? Ehe, kuna mapatano gani? Sasa hawa wawili wataomba kivipi? Huyu ataomba kwa Mungu wake na Mungu gani? Mapatano gani? Wakati wanasali wataomba Mungu ipi? Mungu yupi atawaita? Haleluya. Subiri hapa hapa. Ehe, tusome hapa. Endelee kusoma. Amesema nini? For what fellowship? Kuna uhusiano gani katika wenye haki na mtu ambaye hamna haki, si ndio? Nuru na giza. Ehe, mstari 15.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ehe.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Aha. Kristo na Beliali. Umeelewa kitu amesema? Huyu ni Kristo. Kwa nini amesema huyu Kristo? Kristo ipo ndani yake, hekalu la Mungu. Amen. Hekalu la nani? Mungu. Na huyu ni hekalu la Shetani. Sasa shetani na Mungu, sasa ukishafunga ndoa wataombaje? Eh? Wewe utaomba kwa miungu.
Mimi naomba kwa miungu.
Wewe utaomba kwa Mungu. Ni sawa? Utafurahi ndoa hii ni mzuri au itakuwaje? Eh? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya pressure ya wazazi, pressure ya kuzeeka, pressure ya kusema nimeshapita miaka 30 na tayari naweza chukua mtu yeyote tu. Lakini naomba tafadhali turudi katika Biblia, turudi katika neno. Watu wengi wana compromise
Watu wengi wanachukuliana na hiyo hali
Kwa sababu labda ana pesa, anaendesha gari.
kwa kuangalia
Eh? You understand me? Ana vitu. Unaona? All these things
vitu vyote hivi.
will take you to hell.
Vyote hivi vitatupeleka jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Basi mstari wa 17 malizia hapo.
Tunasoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17.
Ehe.
Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Ehe. Ehe.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Ehe. Ehe.
Nitakuwa mstari wa 18 ni
Hiyo hiyo mstari wa 17 kazi hapo.
mstari wa 17 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo tokeni kati yao, totengwe nao. Eh.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Eh. Haleluya. Usiguse kitu kichafu. Huyu ni chafu. Usiguse kitu kichafu. Umesikia? Amen. Tumeelewa? Huyu ni mchafu, Beliali, iko gizani, pagani, hajaokoka, amemilikiwa na shetani, mtoto wa shetani, hawezi ku ambatana na nani?
Zadi mwana wa Mungu.
Na nuru. Haleluya. Tuko sawa? Mmeeleweka? Amesema huyu ni mchafu, tokeni. Umeelewa? Watu ambao wanasikiliza nyumbani, wengine wamesema nazeeka, ana vitu, wanachukuliana. Utaona ndoa yao is a problem. Kuna shida katika ndoa zao. Ipo haipo? Eha. Sasa her happiness,
Furaha yako
it's only for a few days.
itakuwa kwa siku chache tu,
She'll regret for the rest of her life.
atateseka kwa muda wote utakaobakia,
She will regret.
atajutia kwa muda wote utakaobaki.
But she said, oh no, pastor, he's a good man. I will pray that he will get saved.
Atasema, unajua hapana pasta, huyu ni mtu mzuri, nitakuwa nikimwombea.
Hello? Nikimwombea ataokoka.
Nikimwombea
Who told you?
nani amekuambia?
Who told you?
Nani akakwambia?
It is different if they are married before they got born again.
Ni tofauti kama walioana kabla ya kuokoka,
When it's different
ni tofauti
when they are married before they got born again,
wakioana kabla ya kuokoka na halafu ghafla huyu akaokoka ndani ya hiyo ndoa
and then suddenly she gets born again. When she gets, okay, and he's not.
na huyu akawa bado akawa kwenye giza, akaamua kuokoka.
He's still in darkness. She decided to get born again. So what she must do?
Anachopaswa kufanya nini?
She must change
Itampasa abadilike tabia yake juu yake yeye, lazima ibadilike ili aweze kumpata yeye kwa ajili ya Bwana.
her attitude towards him. Must change to win him to the Lord. Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
That is a different thing.
Hicho ndicho kitu cha tofauti.
There are people like that.
Kuna watu kama hao,
Before they get, both of them are married.
watu wote wanaoana hao.
Either the husband gets saved or the wife gets saved.
Wakati mwingine inawezekana mume akaokoka au mke akaanza kuokoka.
So if one of them gets saved,
Wakati mmoja hapo anaanza kuokoka,
they must walk Christ-like.
lazima watembee katika maisha ya Kristo.
It's a different life
Ni maisha tofauti.
than the life of a Christian
Maisha ya Mkristo
is totally different
ni tofauti kabisa.
than the life of a non-Christian.
Ni tofauti kabisa na maisha ya asiye Mkristo.
Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
Okay? A Christian will pray. A Christian will have a fear of God.
Kristo yeye ataomba na atakuwa na hofu ya Mungu, na Mkristo ataenda kanisani, atasoma neno.
The Christian will go to church. The Christian will read the Bible. The Christian will make sure he goes to Bible studies.
Mkristo atahakikisha ameenda mafundisho ya Biblia, lazima atataka kumjua Mungu
Take interest to know God. Take interest to pray. Amen. Take interest to pray.
na ataomba.
And a non-Christian,
Na kama sio Mkristo,
there's no desire for God.
hakuna shauku ya Mungu.
Maybe if he's a nominal Christian, he'll just go to church on a Sunday and that's it.
Kama ni Mkristo tu wa kawaida, utaenda tu kanisani Jumapili na ndio hiyo tu, hakuna kuomba.
And that's it. No prayer, nothing.
Are you understanding?
Je, mnanielewa?
Isn't that true?
Je, si kweli?
Were we there before?
Je, haukuwa hivyo kabla?
We were there before, right?
Tulikuwa hivyo, si ndio?
Amen. We are just church goers. Some of you are not born again at all. We are just church goers. We just go to church.
Watu wengine tulikuwa tujaokoka, tulikuwa tu waenda kanisani.
Amen. So the Bible says, if you mix yourself with an unbeliever,
Biblia inasema ukiambatana na asiyeamini
you are not doing the right thing.
haufanyi kitu sahihi, ni makosa.
It's wrong. The Lord said no.
Mungu anasema hapana.
What have righteousness got to do with darkness?
Hauwezi ukaungana na mwenye haki, mwenye haki hawezi akaungana na asiye haki.
Amen.
Amen.
Praise God. Because they cannot agree.
Kwa sababu hawawezi wakapatana.
They cannot agree.
Hawawezi wakapatana.
His thoughts will be in darkness.
Huyu anawaza yaliyoko gizani
Her thoughts will be in light.
na huyu mawazo yake yako nuruni.
But because she compromised,
Kwa sababu amechukuliana, kinachotokea ni nini?
so what happens? You know why she compromised?
Unajua kwa nini amechukuliana naye?
Because of pressure, getting old,
Kwa sababu ya mshinikizo, kuzeeka, hajui neno,
doesn't know the word, and eventually
na hasa
she will give up
atakata tamaa
and she'll join him.
na atamfuata yeye asiamini.
Are you understanding me?
Je, mnanielewa?
So what will happen to her life?
Nini kitakachotokea kwenye maisha yake?
Totally in a mess.
Ya maisha yake yataharibika.
Is that what you're looking for?
Yes.
Young girls, you are here watching at home. Is that what you're looking for for your life?
Je, hicho ndicho unachotafuta kwenye maisha yako?
Young girls.
Je, wasichana wadogo, vijana, na hata nyie mnaotizama nyumbani, muwe waangalifu.
And those watching at home, be careful. The Bible said, do not be unequally yoked.
Biblia inasema kwamba usifungiwe nira na wasioamini.
Lakini nazeeka. Kwani Mungu hajui kama unazeeka? Anajua, si ndio? So are you going to dictate to God?
Je, wewe unataka kumzidi Mungu wako?
Thank you. Asante. Amen. Huyu hayuko kwenye giza, huyu ni mtu wa Mungu. Hallelujah. Amen.
Amen.
Praise God. So are you understanding me?
Je, mmenielewa?
So, if you're a child of God, if you don't want to be legally possessed or owned by devil,
Kwa hiyo kama ni mwana wa Mungu, kama hutaki kumilikiwa na shetani,
work out your salvation with fear and trembling.
fanyia wokovu wako kazi, fanyia wokovu wako kazi
Amen. And regard your body as a temple of God,
na utunze mwili wako kama hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu.
temple of the Holy Spirit. Hallelujah. Are you understanding me?
Hallelujah. Je, mnanielewa?
So a Christian who's born again,
Kwa Mkristo aliyeokoka
he cannot be demon possessed.
hawezi akamilikiwa na shetani.
That's why you need to go to Romans 12.
Twende Warumi 12.
Okay? Verse 1 and 2.
Warumi 12:1 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe maana ya namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah. Usifatishe namna ya dunia hii. Kuna Wakristo ambao wameokoka hapa, si ndio? Na mimi naongea na watu wote ambao wameokoka hapa, si ndio? Na wasikilizaji wote, wengine najua hujaokoka, wengine umeshaokoka, wengine umechanganyikiwa kwa sababu ya hilo uhusiano, kwa sababu umeshafanya mistake
Kwa sababu nishafanya makosa,
kuingia katika uhusiano ambao ni sio sahihi. Haleluya. Kama mwili wako ni hekalu, hekalu la Roho Mtakatifu, tunza basi. Haleluya. Na Mungu ataleta mwenzi sahihi kwa wakati wake. Haleluya. Amen. Sasa siko katika mafundisho ya ndoa au chumba hapa. Haleluya. Amen. Hii ni topic nyingine.
God knows your feelings. God knows your desire. God knows when to bring. So you take care of your body as a temple of the Holy Spirit.
Mungu anajua shauku yako, Mungu anajua mwenzi wako sahihi. Kwa hiyo tunza mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. I think I will finish with, because I don't want to go, because I have to explain to you in depth about obsession and possession and oppression next week.
Hapa nimemaliza kuhusu kumilikiwa. Sasa nitaangalia tena kukandamizwa na kupagawa wiki ijayo.
Kupagawa na kukandamiza nitaendelea wiki ijayo, nimalizie kwa sababu ya na dakika 5 namalizia sasa hivi. Amen. Praise God. Amen. Sasa, that's why the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema
take care of your body. Say, I'm going to take care of my body.
tunza mwili wako.
Sema nitatunza mwili wangu.
Sema
I'm going to not make myself cheap.
siwezi nikafanya mwili wangu, sitajifanya rahisi.
If you don't have a job, look for a job and work.
Kama hauna kazi, tafuta kazi ufanye.
Don't throw yourself cheap to any man.
Usijitoe kirahisi kwa mwanaume.
Hallelujah. Speak to all the young girls here and all those watching at home.
Naongea na vijana wa kike mahali hapa na walioko nyumbani.
1 Corinthians 6:20 says, you were bought with a price.
Wakorintho wa pili sita Wakorintho wa kwanza 6:20 inasema
So, Wakorintho wa kwanza, you are bought with a price.
tumenunuliwa kwa thamani.
Amen. Say, I'm bought with a price.
Sema nimenunuliwa kwa thamani.
I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
God lives in me.
Mungu anaishi ndani yangu.
Jesus lives in me.
Yesu anaishi ndani yangu.
The Holy Spirit lives in me.
Na Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu.
I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I look like God.
Nafanana na Mungu.
If you look at me,
Ukiniangalia mimi
you look at God.
unafanana na Mungu.
I'll try my best
Nitajitahidi
to walk in love.
kutembea katika upendo.
Love of God,
Upendo wa Mungu
whom He has given me.
ambao amenipa yeye,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
I thank you
nakushukuru
for living inside me.
kwa kuishi ndani yangu.
I don't want to sin.
Sitaki nitende dhambi.
I don't want the Holy Spirit to depart from me
Sitaki Roho Mtakatifu aondoke ndani yangu
by sinning.
kwa kutenda dhambi.
Jesus,
Yesu,
help me
nisaidie
to overcome
kushinda
every trial and temptation
kila jaribu na kila jaribu
in this world,
katika dunia hii
which is only temporary.
ambayo ni ya muda kidogo tu.
We are just passers by.
Sisi ni kama wapita njia.
So,
Kwa hiyo
I decided
nimeamua
to guard this body
kutunza mwili huu.
na kulinda mwili huu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Praise God. God bless you. Amen. Amen. Tell your neighbor you're precious.
Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani.
Mwambie usinidharau. Kama nikikosa unisamee tu. Nikifanya kosa unisamee tu.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went to the witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?